Na kwengineko, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kisumu Rosa Buyu ameitaka serikali kuhakikisha kwamba zipo dawa za kutosha za ARVs ili kuwalinda watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kuyakabili makali ya maradhi hayo. Akizungumza baada ya kuongoza uzinduzi wa soko jipya la
This is KTN News.
leo katika nyanja zingine, ilhali mamilioni ya wagonjwa wa ukimwi wanahangaishwa na makali ya virusi hivyo kwa ajili ya uhaba wa dawa.
Hand sanitize where your face.
Huh? Mami?
It would be pointless for us to spend so much money in bringing up all these young girls and helping our mamas. And yet the government, on the other hand, fails to offer the ARVs to keep our children alive. That will look like we are wasting money on one hand and not being able to put in money so that the people of Kenya can actually realize full benefits of the government programs. So I'm happy that the government actually got into an agreement with USAID, and the first shipment of ARVs was sent to the counties yesterday. But the program must not be seen to be halted, because HIV, anybody who's on ARV, if you miss just one day, you put your life in danger. And we are not going to lie. A huge percentage of our population are on those ARVs.
Na tuelekee katika taifa jirani la Tanzania ambapo mamlaka